Nzuri kabisa ya kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo na kufungua njia za kiuchumi kwenye kata hizi zote tatu ambazo kimsingi zilikuwa ni kama zimesahaulika. Kwa nimpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuwekeza fedha kwenye miradi mingi kwenye kata hizi ikiwemo kata ya Mwaruguru. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo Mheshimiwa Sagasaga amezungumzia habari ya ujenzi wa kituo cha afya hapa Mwaruguru. Nataka niwaambie ndugu wajumbe wa halmashauri kuu ya kata, kazi hii ya kuwa na kituo cha afya Mwaruguru haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo hiki cha afya kilikuwa kijengwe, nilipopata hizi fedha nilitamani sana nishirikishe waheshimiwa madiwani wangu kwamba waone namna gani wanaweza wakaa pamoja waweze kujadili ni wapi sasa tuweze kuweka kituo cha afya. Na hapo ndipo kosa lilipoanzia. Ikatokea sasa kumkandamiza dada yangu Sagasaga kwamba kwa kuwa yeye ni makamu mwenyekiti wa halmashauri, kituo hiki kiende kata ya Mwanase. Lakini kama unavyofahamu Mheshimiwa Mwenyekiti, tukasema kwa jiografia ilivyo, kwa sababu mimi ndio baba wa jimbo, nikawaeleza kwamba kituo hiki cha afya ni muhimu sana tukijenge. Walionielewa, lakini wapo ambao hawakunielewa. Akaingia kwenye vita kubwa sana. Dakika ya mwisho akataka kusema bwana, sasa mimi nadhani niwaachie tu. Nikamwambia hapana, wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi Mwaruguru wamekuamini wewe kukuchagua, maana yake wamekupa imani ya wewe kuwa msemaji wao. Wakikuamini kuwa msemaji wao, maana yake ni kwamba uwe tayari kupoteza chochote kwa ajili ya wananchi wa kata ya Mwaruguru. Kwa hiyo hapa ni bora upoteze umakamu mwenyekiti wa halmashauri, lakini usipoteze kituo cha afya. Kwa hiyo simama, rudi, nenda katetee kuhakikisha kwamba kituo cha afya kinajengwa kwenye kata ya Mwaruguru, na mimi mbunge wako nitakusaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti alirudi akapambana na mimi nikapambana, matokeo yake tukakileta sasa kituo cha afya kwenye kata hii ya Mwaruguru. Mpigieni makofi sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu wote ni wa kwangu, nilijua kila mmoja atapata kituo cha afya kwa wakati wake. Na Daktari Samia Suluhu Hassan azma yake kuhakikisha ya kwamba kwenye kila kata walau tunakuwa na huduma ya kituo cha afya. Ndipo Mama Samia Suluhu Hassan akatupatia fedha nyingine ambayo tayari na wao sasa kwenye kata ya Mwanase wameanza ujenzi wa kituo cha afya, na wao sasa hivi kituo cha afya kinainuka na kitakamilika hivi karibuni, na wote kwa pamoja tutakuwa tumemaliza huu mzozo wa kwamba kituo cha afya kijengwe wapi, na wote watakuwa na kituo cha afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya afya Daktari Samia Suluhu Hassan tayari ametuweza kutupatia vituo vitano vipya, ikiwemo Isaka kimekamilika, hapa Mwaruguru kimekamilika, Segese kimekamilika, Bulige kimekamilika, na hicho ambacho kinajengwa hapo Mwanase ambacho nafikiri kitakamilika mwaka huu huu. Kwa hiyo kwenye sekta ya afya hivyo, kwenye sekta ya vituo, kwenye swala zima la vituo vya afya, vituo vitano vipya tayari vimekamilika. Sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na changamoto ya maboma. Ukienda Kilimbu, ukienda Nsungamile, ukienda Mwankima, maboma haya ya afya yalikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini pia kulikuwa na boma jingine hapo Bani. Maboma haya tukasema kwa sababu yamekaa muda mrefu na wananchi wanahitaji huduma za afya kwenye maeneo yao. Leo ukiangalia Nsungamile ilipo, ukiangalia Kilimbu ilipo, ukiangalia Mwankima ilipo, walikuwa wanategemea Buluma. Lakini leo tunapozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kukamilisha zahanati 24 kwa mpigo. Maana yake ni kwamba ukienda Nsungamile kama wako hapa, Nsungamile tayari zahanati ile imekamilika, na mwenyekiti wa kijiji nimemwona yuko hapo. Mpigieni makofi Mheshimiwa Diwani na Daktari Samia. Leo ukienda Kilimbu pamekamilika, na niliwachangia fedha waweze kukamilisha tu mifumo ya vyoo ili na yenyewe waanze kufanya kazi. Mwankima tayari tumeshafungua imekamilika. Bani na penyewe tayari fedha nafikiri zimesha, wewe umeshaendelea na kazi, fedha zimeshakuja.
Wamesha wanaendelea na kazi.
Maana yake ni nini? Kwenye kata hii ya Mwaruguru habari ya zahanati kwenye kila kijiji tumefunga. Habari ya kituo cha afya tumefunga. Mle haya kihangi. Sawa. CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari Mheshimiwa Diwani umeona tuna mradi mkubwa kabisa ambao mradi huu una takriban kwa kata hii tukiacha kata zingine za jana ni takriban nimezungumza hapa bilioni 1 bilioni 900 na ushee, ambao tayari fedha hizo na tumetoka bungeni tayari wakandarasi wataenda kulipwa fedha zao.
Na mradi huu kama tulivyoanza kuzindua mradi wa maji mkubwa wa Nduku Busangi Ntobo, tayari kule maji yametoka, na hapa naamini ndani ya mwaka huu tunaenda kuzindua maji ya Ziwa Victoria ili wana Mwaruguru nao waweze kupata maji safi na salama ya Ziwa Victoria. Mpigieni makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwankima na Igundu ni vijiji viwili ambavyo vimepakana, vinaachanishwa na barabara, lakini ukiviangalia kwa umoja wake ni kama vyote vimeungana. Wana changamoto kubwa sana ya maji, na ndio maana tukasema ni lazima afe kipa afe beki, watu wa Mwankima na Igundu waweze kupata maji ya Ziwa Victoria. Tayari fedha zile zimetengwa, nafikiri mradi huu utaanza kutekelezwa mapema ili na wao sasa waweze kupata maji ya Ziwa Victoria kwenye kijiji cha Igundu na Mwankima. Kwenye sekta ya maji pia kwenye kata hii, sio kata hii tu, ni kata zote. Ukiangalia jana na wao wanameremeta, maji yanatoka. Ukiangalia Busangi na wao maji yanatoka, na maeneo mengine mengi ambapo tumepata miradi ya maji ya Ziwa Victoria. Lakini umeme, Mheshimiwa Mwenyekiti, na penyewe tayari utaona nguzo zimeshafika. Tulikuwa na changamoto ya mkandarasi wetu tu kwenye wilaya hii ya Kahama, na mimi kwa sababu ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini, tayari mpaka juzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekaa kikao kizito sana kuhakikisha ya kwamba wanampatia fedha mkandarasi huyu, wanamfungulia akaunti ya akiba. Kwa sababu tumegundua alikuwa na madeni mengi, alikuwa hawezi kufanya kazi hii. Tayari wamemfungulia akaunti ya akiba, na tayari sasa tunapozungumza wameshaweka, wanalipa lea moja kwa moja kwenye kiwanda cha nguzo ambacho tayari wataleta nguzo kuongeza kwenye kila kijiji kilomita 2 2, kwa maana ya nguzo 80 80, nguzo 40 40 kwenye kila kijiji, ukiacha nguzo ambazo zimesambazwa sasa hivi ambazo Mheshimiwa Diwani amezisema hapa. Kwa hiyo kwenye maeneo ambayo yatakuwa hayajafikiwa na umeme, mkae sasa wenye vitu wa vijiji na nyinyi wananchi kwenye maeneo yenu mpendekeze nguzo 40 zitakazoongezwa kwenye kila kijiji, mtapeleka ni maeneo yapi mtayapa kipaumbele kwenye maeneo yenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye umeme na penyewe tumefanya. Kwenye barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naangalia hapa, nilikuwa nazungumza hapa. Ni kweli tumefanya kazi kubwa sana ya kutengeneza barabara hapa. Wote mnafahamu, hakuna asiyefahamu. Lakini kwa sababu mvua, hali ya hewa imekuja, na kwa sababu tuliomba mvua, na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimefarijika sana na kuomba mvua, na hata nilipoenda kuhiji niliombea mvua iwe ya kutosha ili wananchi hawa waweze kuvuna mpunga mwingi wa kutosha. Unapokuwa na chakula, Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo mengine ndio yanaenda. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo sawa, mvua imekuja imeharibu miundombinu, lakini kwa upande mwingine tumeweza kutumia fursa hii ya mvua vizuri kuhakikisha ya kwamba tunazalisha mpunga wa kutosha. Hongereni sana kwa kazi hii. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye barabara tayari tumetenga fedha za dharura kuhakikisha kwamba tunafungua haraka barabara hizi ili sasa wananchi hawa waweze kutoa mazao yao shambani na kuweza kuwatengenezea urahisi wa kupeleka mazao yao kwenye maeneo ya masoko na maeneo ya majumbani. Hapa kuna barabara ambayo tumeiombea fedha ambayo ni barabara ya Mwankima Kizungu. Hii tumeiombea fedha ya dharura kiasi cha shilingi milioni 165 ambayo tayari tumekubaliana tarehe ya kutangazwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni tarehe 21 wataanza mchakato, na tarehe 31 mwezi wa 5, Mheshimiwa Mwenyekiti, watamaliza hatua za manunuzi zote za kumtafuta mkandarasi na kumpatia barabara hiyo. Na tarehe 7 mwezi wa 6 tumekubaliana, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio kuanza kwa kazi kwenyewe. Kwa hiyo ndani ya mwezi ujao tarehe 7 kazi inaanza kufungua barabara ambayo tumeitengea, tumeiombea milioni 160 ifunguliwe Mwankima, Kizungu na Mwaruguru jana. Mwaruguru jana tumeombea kiasi cha shilingi milioni 100 ya dharura, wakati barabara zile zingine kwenye bajeti zikitekelezwa. Kwa hiyo hizi barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumza tarehe 21 ndipo wataanza kutangaza tenda, na tarehe 31 watamaliza hatua za manunuzi na kumkabidhi mkandarasi, na tarehe 7 mwezi wa 6 barabara inatakiwa izianze kufunguliwa ili wananchi waweze kutumia. Na tunataka barabara hizi, na watendaji wako hapa na viongozi mko hapa na mheshimiwa diwani yuko hapa, barabara hizi tumekubaliana ziweze kumalizika tarehe 30 mwezi wa 6, barabara hizi ziwe zimekamilika kabisa kwa haraka iwezekanavyo, ukiacha barabara zingine hizi ambazo ziko kwenye. Mheshimiwa diwani na wananchi na wanachama, kwamba tayari mkirudi kule rudini mkijua ya kwamba fedha Mama Samia Suluhu Hassan ameisha tupatia kiasi cha shilingi milioni 265 kukarabati maeneo haya ya barabara, ukiacha maeneo mengine ambayo nikiyataja huku ambayo yalikuwa na emergency imekatika kwa ajili ya kurekebisha kwa dharura, basi nafikiri tutahakikisha kwamba tunapambana. Mwenyekiti wa kijiji, kwenye kijiji chako tukikuta watoto wa shule wanakaa chini ni aibu, na hujachukua hatua Zozote, si ndio jamani? Kwa nendeni mhakikisha ya kwamba kwenye maeneo yenu mnatoa taarifa za upungufu wa madawati, mpelekeeni mheshimiwa diwani na mheshimiwa diwani azibebe azipeleke kwenye halmashauri. Zikimshinda aniambie mimi, na mimi sasa nizipeleke sehemu stahili. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, hayo ndio nilitaka kutamani tuniyazungumze hapa, lakini kwa ujumla niseme jimbo la Msalala, mheshimiwa mwenyekiti, liko salama, fedha zimemwagika nyingi mno. Toka dunia iumbwe, mheshimiwa mwenyekiti, hatujawahi kuwa na chuo.